Rafiki yangu, naomba leo tujifunze kitu kuhusu huu mti ambao unauona hapa. Huu mti umegawanyika katika maeneo matatu: eneo la mizizi, eneo la shina, na kule juu kuna majani mengi tu ambayo yako pamoja na matawi. Sasa nikianza na mizizi yake, kuna watu kwenye maisha yako hawaonekani, lakini wao ni kama msingi wa kile unachokifanya. Hawa watu huwa mara nyingi wana kazi kubwa ya kukuandaa ili uwe yule ambaye Mungu amekusudia. Lakini tunapona hili shina hapa, kuna watu ambao huwa hawaongei, ni watulivu, hata mawimbi yakija kama upepo na nini, lakini bado wao wako pamoja na wewe. Wakati mwingine wanaweza wakasemwa mabaya, wanaweza wakatamkwa, wakaumizwa, lakini bado wanakushikilia. Sasa kuna watu wengine wako kama yale matawi na majani mengi yaliyoko juu ya mti, wanakwenda hapa, wanakuwa pale, utakaa nao, wakati mwingine mnagongana nini, lakini mwisho wa siku kule kunatokea matunda na watu wanakula, wanafurahi. Ninakuombea kwenye maisha yako, Mungu akuinulie watu muhimu kwenye maisha yako, wanaonekana na wasioonekana, na kama mtu unavyozaa na wewe upate kuzaa katika jina la Yesu. Mungu akubariki, amen.